Habari za asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu kurasa za magazeti yetu mawili Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hii leo ni Oktoba 26. Oktoba 28 Watanzania wanaelekea kwenye vituo vya kupigia kura kufanya maamuzi kuchagua kati ya diwani, mbunge pamoja na kiongozi mkuu wa nchi kwa maana ya rais. Magazeti haya yanazo taarifa nyingi ambazo kimsingi unapaswa kuzipata kuelekea kwenye uchaguzi huo mkuu. Nianze na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Taarifa kubwa ambayo imeandikwa leo ni ya JPM atoa mwezi wananchi 4,000 wapate umeme. Wapi huko? Basi gazeti hili limekuletea taarifa hiyo, utaweza kufahamu. Dr. Mwinyi asema nichagueni mimi niwaunganishe Wazanzibari. Zanzibar huko. NEC yakanusha vituo wapiga kura hewa. Gazeti hili pia linayo taarifa hiyo kutoka huko NEC. Na polisi waagizwa kulinda amani kwa gharama yoyote. Lakini pia Majaliwa asema serikali hainunui korosho. Ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele, vichwa vya habari hivyo. Kwenye upande wa michezo, Yanga utaipenda tu. Lakini pia Simba kujiuliza kwa Ruvu Shooting leo na ubahili wa iponza Man United. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuhamie upande wa gazeti la Daily News hii leo, habari kubwa ni ile ya JPM asema chagueni viongozi wanaoaminika au wa kuaminika. Lakini pia Kikwete ampigia debe Mwinyi urais huko Zanzibar, na NEC yazungumzia malalamiko ya vituo bandia au vituo hewa vya kupigia kura. Gazeti la Daily News leo, vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele. Upande wa michezo kubwa, Yanga yaifyekelea mbali KMC, lakini pia Simba kusahihisha makosa, Azam kuongeza gepu kileleni huko ligi kuu, lakini pia Twiga Stars kupambana na Zimbabwe COSAFA, na mbio za NBC Dodoma zafunguliwa rasmi. Ni ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Ndivyo ambavyo nimehitimisha kusomea vichwa vya habari. Tufuatilie kwenye mitandao yetu, tunaweka habari pamoja na taarifa mbalimbali. Mimi ni Brown Kalaita, asante na ninakutakia siku njema.